A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'inu ala umuri dunya waddini. Thumma salatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wasallim. Tukiwa katika mwendelezo wa darsa yetu ya mantiki, na leo tunasoma al-kulliyatu al-khamsu, kulliyati tano. Neno kulliyatu ni jamu ya neno kulli. Tumeshasoma huko nyuma nini maana ya kulli. Kwa kukumbusha tu, tumesema kulli ni tamko ambalo lenyewe linakusanya vitu vingi, ai ma sadaka ala kathirin. Ni tamko ambalo lenyewe linakusanya vitu vingi, ndo maana ya neno kulli, au tamko ambalo maana yake yenyewe inakusanya vitu vingi, kama neno hayawani. Tamko hili tunasema ni kulli kwa sababu neno hayawani maana yake linakusanya kila kitu ambacho chenye uhai, sawasawa ni mnyama au binadamu au ni mdudu. Kwa kuwa kitu hicho kina uhai, maana yake tamko hilo neno kulli. Sasa kulliyatu ni jamu ya hili neno kulli, ndiyo wingi wa hili neno kulli. Ni vipi? Maana yake watu wa mantiki wana maneno matano ambayo yenyewe yana maana ya kulli. Kwa hiyo wakayatengenezea somo maalumu wakayaita kulliyatu al-khamsu. Katika somo hilo wanazielezea tu maana ya matamko hayo, ndiyo lengo la mlango huu. Kwa hiyo al-kulliyatu al-khamsu tutasoma matamshi matano au maneno matano yenyewe yana maana ya kulli. Okay. Watu wa mantiki walikaa siku moja katika utafiti wao kuchunguza maneno, wakagundua kwamba kuna aina ya maneno matano yenyewe yana maana ya kulli. Neno la kwanza walilogundua ni neno insano. Neno insan, kwa kulitazama wakagundua kwamba hili neno linakusanya vitu vingi, kwa sababu linamkusanya Zaidi, litamkusanya Abdallah, litakukusanya wewe, kila mtu ambaye mwenye sifa ya ubinadamu anaingia. Kwa hivyo neno hili pia wakaliita kwamba ni kulli. Somo muhimu nizingatie sana, maanake usipoelewa hapa, huko mbele hutoelewa. Kwa hiyo wakati naenda kwa hatua uwe makini sana. Neno la pili walilipata kuwa ni hayawani. Hayawani nalo wakaliona neno hili pia lina maana ya kulli. Kwa nini? Kwa sababu lenyewe maana yake linakusanya vitu vingi. Mfano, linakusanya vitu ambavyo vyote vyenye sifa ya uhai vinaingia. Kila unachokijua kitu hichi kina sifa ya uhai kinaingia. Kwa hiyo tamko hili nalo wakasema maana yake ni kulli. Baadaye wakakaa katika kutafuta maneno miaka, wakaja wakaligundua neno lingine jismu. Jismu maana yake ni kitu ambacho chenye kushikika. Mfano, kitu chochote ambacho unaweza ukakigusa na kukishika kinaitwa jismu. Sasa lilivyoletwa neno hili wakaligundua kwamba kidogo lina mapungufu, wakaliongezea kitu kinaitwa nami, kwa sababu vitu vyenye kushikika vinagawanyika, kuna vitu ambavyo vinavyokuwa na vitu ambavyo visivyokuwa. Kwa hiyo wakaongezea kaidi ya nami, aljismu nami, vitu ambavyo vyenye kushikika lakini vina sifa ya kukua. Sasa hapa anaingia kila mtu ambaye mwenye sifa ya kukua, na kinaingia kila kitu ambacho chenye sifa ya kukua na kushikika. Mfano binadamu anaingia, mti unaingia, sijui nyoka anaingia, kila kitu kinaingia, muda kwamba chenyewe kina sifa ya kugusika na kukua, chenyewe kinaitwa jismu nami. Kwa hiyo nayo wakaifanya kuwa ni kulia ambayo yenyewe inakusanya vitu vingi. Neno la tatu, neno la nne wakalipata ni jismu ghairu nami, vitu ambavyo vyenye kugusika lakini havikui. Hapa sasa ndio ikaingia michanga, ikaingia kitu chochote ambacho chenye kugusika lakini hakikui. Kwa hapo wakapata maneno manne. Wakakaa muda tu miaka, baadaye wakalipata neno lingine almaujudu. Maujudu maana yake ni sifa ya kuwepo. Kwa maana hiyo kila kitu ambacho chenye sifa ya kuwepo, sawa sawa kimekuwa cha kufikirika au cha uhakika, maadamu kwamba kitu hicho kipo, kina sifa ya uwepo. Kwa hiyo neno maujudu ndio likapewa jina kwamba jinsu la ajinasi. Maana yake ukizingatia kwa makini, Tamko hili maujudu linakusanya vitu vyote vilivyokuwa chini yake. Sasa hapa ni kusanua kitu kimoja. Kila jinsi iliyokuwa juu ya jinsi nyingine, hiyo ndio inakuwa ni kubwa kuliko ile jinsi ya chini yake. Kwa mfano neno insani ndio ya mwisho kabisa, lakini tukizingatia kati ya insani na hayawani, tunakuta hayawani ndio ina maana kubwa kuliko neno insani, kwa sababu hayawani pia inamkusanya mwanadamu ndani yake, anaingia katika hayawani. Kwa hiyo tamko hayawani hapa linakuwa ni kubwa kuliko nini? Kuliko insani. Pia tukiangalia neno jismu, hii hayawani hapa katika jismu, na kitu ambacho kisichokuwa na uhai pia kinaingia katika jismu. Almuhimu, kitu chochote chenye kugusika kinaingia katika jismu. Kwa maana hiyo jismu inakuwa ni aamu kuliko ni ili hayawani. Lakini mwisho kabisa tuna neno maujud, ambalo sasa maujud ndio linakusanya vitu vyote hivi vilivyokuwa chini vinaingia katika sifa ya maujud. Nzi maujudu, kila kitu maujudu, sijui sukari maujudu, kila kitu unachokijua yeye kinakuwa ni maujudu. Kwa hiyo maujudu inakuwa jinsi la ajinasi. Katika vitabu vingine ukisoma wanaita jauhari, wameandika jauhari. Pia wanakusudia hiyo hiyo, maanake jauhari ni kitu ambacho chenye thamani. Mchanga jauhari, jicho jauhari, sijui mwanadamu jauhari, kila kitu unachokijua ni jauhari. Kwa maana hiyo maneno haya matano wakatengeneza mlango special watu wa mantiki kuyazungumzia maneno haya tu, wakauita mlango huo alkulliyatu alkhamsu. Nafikiri mpaka hapo umeshapata picha tunaenda wapi sasa. Okay. Sasa kulliyatu khamsu zinagawanyika makundi makuu mawili. Umeelewa vizuri? Shika hiyo kwa makini. Kulliyatu khamsu zinagawanyika makundi makuu hayo mawili. Kundi la kwanza huitwa dhati. Dhati. Lakini kundi la pili huitwa aradhi. Dhati maana yake ndio uhusika wa kile kitu. Tukisema huyu dhati yake fulani, maana yake ndo yeye fulani. Huwezi ukamtenganisha kitu mtu huyo na kitu hicho, maana yake hawezi kutenganisha. Kulliyu dhatiyu. Kulliyu dhatiyu ni nini? Kulliyu dhatiyu tanqasimu alkulliyu dhatiyu ila thalathati aqsami. Kulliyu dhatiyu inagawanyika sehemu kuu tatu au katika makundi matatu, au inakusanya vitu vitatu. Kitu cha kwanza ni nau, lakini kitu cha pili ni jins, kitu cha tatu ni faslu. Nau mithlu insani, mfano tamko la insani ndio nini? Mbona sijaelewa? Tunapozungumzia nau tunasema hivi, tunakusudia ni tamamul mahiyati, ni ukamilifu wa kile kitu au uhakika wa kile kitu. Tena yashmalu afrada muayyani, tena tamko nau huwa linakusanya spishi maalumu au vitu maalumu tu vinavyofanana sifa. Mfano kama insani, basi wataingia binadamu wote tu ambao wenye sifa ya ubinadamu, hatoingia mbuzi wala hatoingia mnyama. Kwa hiyo aina kama hii tunasema ni nini? Ni nau. Jinsi. Jinsi maana yake ni juz'ul mahiyatul mushtaraka, ni tamko ambalo lenyewe ndani yake lina usharika. Kama mfano neno hayawani. Hayawani tunasema tamko hili ni jinsi kwa sababu lenyewe ndani yake linakusanya vitu vingi ambavyo vinavyoshirikiana katika sifa ya uhai. Mfano anaweza akaingia mdudu, anaweza kuingia mnyama, pia anaweza kuingia binadamu. Ndo maana ya jinsi. Kwa hiyo jinsi maana yake ni tamko ambalo lenyewe linakusanya vitu ambavyo vinavyoshirikiana lakini pia vinatofautiana. Alfaslu. Faslu maana yake ni juz'ul mahiyatul mukhtassa, ni tamko ambalo lenyewe linakuwa na sifa ya uspesho. Maana yake tamko hilo linahusu kitu maalum au mtu maalum tu, kitu chengine kinakuwa hakiingii katika tamko hilo. Mfano an-natiq. Neno natiq linamhusu mwanadamu tu, haingii mnyama wala haingii mdudu katika tamko hilo. Kwa hiyo kwa kifupi tumesema kulliu dhati au dhatiu ndio inakusanya vitu vitatu hivi. Kitu cha kwanza ni nau, kitu cha pili ni jins, kitu cha tatu ni nini? Ni faslun. Okay. Kulliu dhati sasa. Kulliu dhati anasema shekhe huwa juz'ul haqiqa au tamamiha. Kulliu dhati ni hakika, uhakika wa kitu au ukamilifu wa hicho kitu. Wa hadhi juz'u, na sehemu hii au na juz'u hii, imma yakunu mushtaraka, ima inaweza ikawa ina usharika ndani yake, kalhayawani, kama neno hayawani, au mukhtas, au inaweza ikawa tamko hilo ni khasu, kanatiki, kama neno natiki, au tamamiha, au linaweza likawa ndo ukamilifu wa hicho kitu, kal insani, kama neno insani, fahuwa nau, wakati huo litaitwa tamko hilo ni nau. Sasa hapa nikupe faida moja. Anasema shekhe, in kana aljuz'u mushtaraka fahuwa aljins, kama tulivyosoma hivyo, likiwa lile tamko lenyewe lina usharika ndani yake, hapo litaitwa jinsi. Mithlu hayawani, mfano neno hayawani, hayawani hapo lina usharika ndani yake. Wa in kana mukhtassa, lakini tamko hilo likiwa halina usharika ndani yake, maana yake ni khas, linamhusu mtu maalum au kitu maalum, fahuwa alfaslu, tamko hilo litaitwa wakati huo ni faslu. Mithlu natiq. Wa in kana tamamu mahiyatiha, lakini likiwa tamko hilo ndo linamhusu muhusika moja kwa moja, yani hakikatu, fahuwa nau, tamko hilo wakati huo litakuwa ni nini? Ni nau. Nafikiri hapo umenielewa. Okay. Tulizozieleza hapo nyuma vilikuwa ni vigawanyo vya adhati au kulliu dhati. Na sasa tunaingia katika kigawanyo chengine ambayo tunasema alkulliyu al-aradhi. Kulliyu al-aradhi. Sawa eh? Sasa kulliyu al-aradhi inagawanyika sehemu kuu mbili. Hapo ameandika thalathatu aqsam, lakini hapana, ni qismaini. Tanqasimu kulliyu al-aradhi ila qismaini shekha. Sawa eh? Hii tunafuta hii. Sawa eh? Al-kulliyu al-aradhi. Kulliyu aradhi, tanqasimu al-kulliyu al-aradhi ila qismaini. Kulliyu aradhi inagawanyika sehemu kuu mbili au katika vigawanyo vikuu viwili. Hayo tuliyoeleza huko nyuma yalikuwa yanahusiana na masala ya dhati au kulliyu dhati. Na sasa tunaingia katika kipengele chengine ambacho kinachoitwa al-kulliyu al-aradhi au aradhi. Aradhi maana yake tumesema ni sifa. Tankasimu al-kulliyu al-aradhi ila qismaini. Kulliyu aradhi inagawanyika makundi mawili. Kundi la kwanza kuna ambayo tunasema aradhi amu, na kundi la pili kuna ambayo tunasema aradhi khasu. Ndio nini? Aradhi amu ni sifa ambayo yenyewe tunaita ni general. Anaweza kifanya kitendo hicho binadamu, pia anaweza kukifanya kitendo hicho hata mnyama. Ndio maana tunasema amu. Khasu, kitendo hicho anaweza kukifanya kiumbe maalum tu, ima anaweza akawa binadamu au hata mnyama mwingine hawezi kukifanya. Ndio tunasema aradhi khasu. Al-aradhu amu anasema makana kharija anil haqiqati wa mushtaraka, ni tamko ambalo lipo nje na uhalisia wa ule mtu na uhakika wa yule mtu, na pia tamko hilo linakuwa ni mushtaraka, lina usharika ndani yake. Mithlul mashi, mfano wa neno mashi. Kwani tunasema tamko hili lipo nje ya uhakika wa huyo mtu? Kwa sababu hatuwezi kuleta taarifu tukasema al-insanu mashi, mwanadamu ni kiumbe ambaye anayetembea. Taarifu hii hatuwezi kuileta kwa sababu viumbe vinavyotembea vipo vingi. Nyoka anatembea, simba anatembea, Kwa hiyo tukisema al-insanu mashi, unaona mwenye kiakili na kwa inakataa. Yani vipi? Kwa maana hiyo mwanadamu peke yake ndo anatembea, wanyama wengine watembee? Wanyama wote wanatembea. Kwa maana hiyo tunasema tamko kama hili ni sifa ambayo inakuwa ni mushtaraka, anashirikiana mwanadamu na pia anashirikiana na viumbe ambavyo wengine si wanadamu. Kwa maana hiyo tamko hili linaitwa ni aradhu amu. Na kwa nini tunasema sifa? Kwa sababu wakati mwingine mwanadamu anakuwa hatembei, wakati mwingine anakuwa katulia tu, hafanyi kitendo cha kutembea. Kwa maana hiyo ndio maana tunasema tamko hili linakuwa ni kharija anil haqiqati, maana yake si sehemu ya uhakika wa yule binadamu au yule muarraf anayearifishwa. Waqad yufarikuha, na huja sifa hiyo akaepukana nayo fi baadhi al-ahyani, katika baadhi ya nyakati. Kwa hiyo hiyo ndio ilikopo ni ardhu amu. Okay, sasa hapa tunaingia katika al-aradhu khas. Aradhu al-khas maana yake ma kana kharija anil haqiqati, ni vile vile sifa ambayo ipo nje ya uhakika wa kile kitu, wa ghairu mushtarak. Lakini sifa nyingine ya ardh khas inakuwa sio mushtaraka, maana yake haina usharika ndani yake, anahusika na kiumbe maalum tu. Mithlu dhahik, mfano wa neno dhahik. Neno dhahik, anayefanya kitendo cha kucheka ni binadamu tu. Binadamu ndo mwenye sifa ya kucheka. Kwa hiyo hata katika taarifu tunaweza kusema al-insanu dhahik, mwanadamu ana uwezo wa kucheka. Sifa kama hii tunasema kwamba ni khasun ghairu mushtarak, kwa sababu sifa hii anaifanya binadamu tu, wala hafanyi kiumbe mwingine. Kwa hiyo sifa kama hii tunasema ghairu mushtaraka. Waqad yufarikuha fi ba'd al-ahyani, na binadamu huja akatengana nayo baadhi ya nyakati. Si kila baadhi anacheka, kuna wakati ananuna, kuna wakati anakuwa serious, kuna wakati anafanya mambo yake. Kwa maana hiyo sifa kama hii tunasema ni aradhu khasi, kwa sababu inafanywa na mtu maalum, lakini pia tunaita yenyewe ni sifa kwa sababu haisuhubiani na mwanadamu wakati wote. Kuna baadhi anakuwa katika sifa nyingine. Okay. Sasa kwa nini tumesoma hizo kulliyatu khams? Faida yake ni nini? Faida yake itakuja kutusaidia huku mbele katika namna ya kutengeneza taarifa. Hapa nimekupa dondoo tu, somo linalofuata tutaona jinsi gani ya kutengeneza taarifa. Katika mpangilio wa taarifu tunakuwa hivi, tunaanza na jins, kisha ndo tunaanza na alfaslu. Mfano al-insanu hayawanu natiq, tunaanza na jins, kisha tunakuja faslu, kisha kama itahitaji tutaleta ardhu am, kisha kama itahitaji tutaleta ardhu khasi. Mithalo, mfano tunasema al-insanu hayawanu natiq, kwa maana tumeanza kuileta ismu jins, alafu kisha tukaileta faslu. Huo ndio utaratibu wa kutengeneza taarifu yako. Kwa hiyo fabadaana bil jins thumma al-fasli wa hakadha ala tartibi, kimpangilio inakuwa hivyo. Tumalizie mwisho kabisa tanbihat. Tanbihi inasema hivi: marra maana sabiqa ta'rifu al-kulliyu bi annahuma la yamna'u tasawwuru ma'nahu min uqu'i sharikati fihi. Katika somo lililopita tulisoma taarifu ya kulli, tukasema kulli ni tamko ambalo lenyewe linaingia usharika ndani yake, yani maana yake haizuii kuingia usharika ndani yake. Tulisoma hivyo. Sasa wadhakarna taksimatahu, na tukataja vigao vyake. Kwa hiyo amma hadha taksimu lilkulli, ama vigawanyo hivi tulivyovisoma leo ni ugawaji wa tamko ambalo ni kulli. Fa huwa taksimu al-akhar, basi huu ni ugawaji mwingine kabisa. Lidhalika fa inna hadhihi almabhatha, hakika somo hili au mlango huu, Au research hii yusama bilkutubi alqadimati, katika vitabu vya zamani ulikuwa unaitwa mlango huu bilkulli isagoji. Kulli isagoji maana yake ni kulli isagoji, isa maana yake kulliyati, goji maana yake khamsa Kiyunani, ay kulliyu babil kulliyati khamsa. Sawa. Thania mbili, yusamma hadha almabhathu, bahthi hii au somo hili katika vitabu vingine ilikuwa inajulikana kwa jina bil khamsil mufradati, al khamsu mufradati, maana yake mufradi aina tano, kwa kuzingatia maneno yenyewe hayo ni mufradi, kwa kuzingatia maneno yenyewe ni mufradi. Liannaha, kwa sababu hayo maneno ni ibaratu an khamsil mufradati kama dhakara Ibn Sina, kwa sababu hayo maneno tuliyotaja huko nyuma, sijui hayawanu, sijui insani, sijui nini, ni mufradati ya aina tano kama Ibn Sina alivyoyataja. Wasamahu, na akayaita Ibn Sina ni mahmulatul khamsi, mahmulatul khamsi. Sawa eh? Liannaha, kwa sababu hayo maneno ni umurun mahmulatun, ni mambo ambayo yenye kubebewa. Mithlu, mfano zaidun hayawanu. Umeona zaidun hayawan, neno hayawani hapa ni mahmulu ala maudhui, tushasoma huko nyuma. Zaidu inakuwa maudhu na hayawani inakuwa ni nini? Mahmulu. Tupo hivyo sawa eh? Waisama aidan, na katika vitabu vingine unaitwa umlango bimakulati khamsi, makulati khamsi, wa bimaana annahu mahmulatul khamsi, na ikiwa na maana ile ile kwamba hayo ni mahmulatu al-khamsi. Thalitha, an-naw'u. Nau ni nini? Nau tumesema kwamba maswadikuhu mutaaddida, vile vinavyokusanywa na hiyo nau vinakuwa ni vitu vingi. Wa haqiqatuhu wahid, lakini uhakika wake mwisho wa siku unakuwa ni mmoja. Mfano kama tamko la insani. Insani ukitazama ataingia Zaidu, ataingia sijui Amru, ataingia sijui Kisakapwike, lakini ukitazama malamihi ya wale watu, je, Zaidi ndo anafanana Kisakapwike au Kisakapwike ndo anafanana labda na Amru? Ni tofauti. Lakini mwisho wa siku tunakubaliana pointi moja, hawa wote ni nini? Wana sifa ya ubinadamu. Yani ndo hapa anakusudia maana yake masadikuhu mutaaddida wa haqiqatuhu wahida. Haya, namba 4, aljinsu. Jinsi maana yake tunakusudia hivi, masadikuhu mutaaddida, vile vinavyokusanywa na jinsi ni vitu vingi. Wa haqiqatuhu mukhtalifa, lakini hakika vile vitu vinavyokusanywa na jinsi vinatofautiana kabisa. Mithlu al-insan hayawan, mfano tamko neno insani. Sawa, mfano tunaposema al-insan hayawanu, insani ni mwanadamu. Insani ni kiumbe ambacho chenye uhai. Umeona neno hayawani hapa unakuta ni tamko ambalo lenyewe linakusanya vitu vingi. Ukisema insan hayawani, taarifu inakuwa haijitoshelezi. Mwanadamu ni kiumbe ambaye mwenye uhai, mbona viumbe vyenye uhai vipo vingi? Kwa hiyo tamko neno hili hayawani linakuwa ni nini? Ni jinsi, kwa sababu inakusanya vitu vingi, lakini vitu vingi ambavyo vyenyewe vinatofautiana nini? Hakika. Okay, mwisho kabisa alfaslun. Faslu ndo nini? Faslu tumesema almaiz katika lugha nyingine, ay ma yumayizu baina alhaqaiq almukhtalifa, ni kitenganishi au kitofautishi kati ya vitu tofauti tofauti. Mithlu alinsan tunasema annatiq, tukija kwa alfarasu tunasema as-sahir, tukija kwa punda tunasema annahiq. Kwa hiyo faslu ndio inatutenganisha sifa ya hiki chingine. Insan natiq, mwenye kufikiria. Alhimaru nahiku, mwenye kulia, umeona eh? Alfarasu sahiru. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo huu ulikuwa ni mlango ambao unaozungumzia masala kulliyatul khams, na kwa mukhtasari tu tumesema kulliyati khams zinagawanyika sehemu kuu mbili, kuna dhati wa aradhi, na tukasema kwamba dhati inakusanya vitu vitatu. Kitu cha kwanza inakusanya nau, kitu cha pili inakusanya jins, kitu cha tatu inakusanya nini? Faslu.
Na ardhi tumesema inagawanyika sehemu kuu mbili. Sehemu ya kwanza inakuwa ni ardhi am na sehemu ya pili inakuwa ni ardhi khasi. Kwa tafsiri na ardhi maana yake tumesema ni nini? Ni sifa. Ardhi am maana yake tunakusudia sifa ambayo ni mushtaraka, maana yake inaweza kufanywa na watu tofauti tofauti au na viumbe tofauti tofauti. Mfano almashi, kama tamko neno mashi, mwanadamu anaweza kulifanya kutembea, lakini pia mnyama anaweza kutembea. Na pia tukaona kuna kitu kinaitwa ardhi khas, ni kitu ambacho special tu kwa kiumbe fulani ndo anachoweza kufanya, mwingine hawezi kufanya. Kwa mfano neno dhahik, tukaona kwamba mwanadamu ndo anaweza kucheka tu, mwingine hawezi kucheka. Au neno nahiq, ule mlio wa punda, punda tu pekee yake ndo anaweza kulia, lakini kiumbe chengine hawezi. Kwa hiyo ndio ulikuwa mukhtasari wa mabahathi yetu iliyopita huko nyuma ya kulliyatu khams. Kwa hiyo ukisikia kulliyatu khams, basi ujue tunakusudia vitu hivyo tulivyovitaja hapo nyuma. Ndugu mpenzi mfuatiliaji wa masomo yetu hapa nyuma, nikueleza kitu kimoja. Siku yote mada kama hii ya mantiki haihitaji uruke somo, inahitaji uende hatua kwa hatua. Hivyo kitendo cha kuruka somo moja, somo linalofuata huwezi kuelewa kabisa kabisa. Kwa hivyo kama ndo kwanza unajiunga, ndo kwanza somo hili umeliona, basi kama hujaelewa hapo, jitahidi kurudi nyuma uone tumeanzia wapi, ili mradi tuweze kwenda pamoja hatua kwa hatua. Kwani mantiki sio kama fiqh. Fiqh unaweza ukaingia mlango wote ukasoma na ukauelewa, lakini mantiki inakuhitaji uanze mdogo mdogo ili uweze kuelewa kinachokuja huko mbele. Mwisho kabisa ni kuombe kwa heshima na taadhima, usisahau kulike, kushare, watu wengi wapate kunufaika, na pia kusubscribe endapo kama huja subscribe. Nikuache katika ulinzi wa Allah, wabillahi tawfiq, na nikuage kama hivyo. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.